Ya matatizo hatari ambayo unaweza ukawa nalo na usijue kama unalo ni kisukari. Hii video itaelezea dalili za awali kabisa ambazo ukianza kuziona basi ujue kabisa uko katika hatari au uko katika hatua za mwanzo za hili tatizo la kisukari, ama tayari hili tatizo limeshafikia hatua ambayo sio nzuri. Dalili ya kwanza ni kiu ya maji na kukojoa. Kiu na kukojoa mara kwa mara. Hii inatokea kwa sababu glucose inapokuwa nyingi kwenye damu, mwili wako unahangaika kuanza kuitoa. Moja kati ya njia ambayo inaitumia ni kupitia figo. Kwa hivyo figo lako lita overwork, litafanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba linatoa hii glucose ya kutosha. Kwa hivyo figo litajitahidi kutoa mkojo mwingi sana kwa lengo la kwamba ipunguze hii glucose iliyopo mwilini. Lakini pia wakati huo huo damu itakuwa na kiwango kikubwa sana cha maji, kwa sababu maji yatakuwa yanatoka sehemu nyingine yanaingia kwenye mishipa ya damu, kwa sababu kunakuwa na kiwango kikubwa cha sukari. Kwa watu ambao wanafahamu kuna kitu kinaitwa osmosis. Kwa hiyo ile hali itasababisha kwenye damu kuwa na maji mengi, sehemu nyingine za mwili kukimbia na kuingia kwenye damu, na ile hali itasababisha ile damu kufika kwa kiwango kikubwa kwenye figo na figo kuchuja kwa kasi kubwa sana kuhakikisha kwamba ile glucose iliyopo kwenye damu inatolewa. Kwa hiyo unapata hii changamoto ya kukojoa na kiu mara kwa mara. Lakini pia kuna tatizo la kupungua uzito. Unapata tatizo la kupungua uzito kwa sababu mwili wako unakuwa hauna uwezo tena wa kuchakata nishati ya kuchakata sukari. Kwa hiyo kunakuwa hakuna chanzo kikubwa cha sukari, kwa sababu unajua chanzo kikuu cha nishati mwilini ni sukari. Kwa hiyo kama sukari yako haifanyiwi mchakato, manake nishati haizalishwi, na kama haizalishwi mwili unaenda plan B na plan 3. Plan B ya mwili ni kuhakikisha kwamba mafuta yaliyopo mwilini yanaanza kutumika kama chanzo cha nishati. Mafuta yakiisha, plan C ni protini iliyopo katika mwili wako ambayo imetengeneza vitu vingi sana ikiwemo misuli, inaanza kutumika. Kwa hiyo unajikuta unapungua uzito na kwa ujumla, kwa sababu kunakuwa na matumizi ya mafuta ya ziada na ile protini. Dalili nyingine ni uchovu na mwili kulegea. Uchovu na mwili kulegea kwa sababu sukari ndio inatupatia nishati. Nishati ikiwepo mwilini, mwili unakuwa shupavu. Kwa hivyo kama mwili haupati nishati tena kutoka kwenye sukari, maana yake zile seli hazipati ile energy ya kutosha, kwa hiyo hata ushupavu wa mwili na seli kwa ujumla unakuwa dhaifu. Pili ni matatizo ya macho. Sukari nyingi kwenye damu inasababisha maji kuhama sehemu nyingine za mwili na kujazana kwenye damu. Hii kitu inaweza ikasababisha high blood pressure, shinikizo kubwa la damu maeneo mbalimbali. Baadhi ya maeneo ambayo yanaathirika ni kwenye macho, ambapo kunaweza kukatokea edema, macho yakapata changamoto hiyo ya ule msukumo wa damu ukawa ni mkubwa kiasi kwamba unasababisha hitilafu au kuharibika kwa zile nerves ambazo zimezunguka macho na zile retina na lens kwa ujumla. Dalili nyingine ni kupumua hewa yenye harufu ya ketone. Hewa yenye harufu ya ketone. Ketone ni kemikali ambayo inazalishwa wakati tatizo lishakuwa too much. Kama tatizo limeshakuwa too much, mwili unazalisha kitu kinaitwa ketones. Hizi ketones zinakuwa na harufu kama matunda mbalimbali ambayo wewe unayafahamu. Dalili nyingine ni kupumua kwa haraka haraka ama kupumua juu juu, kwa sababu kunakuwa na shinikizo kubwa la damu. Damu inaenda spidi kubwa, kwa hivyo mwili haupati ile nafasi ya kutosha ya kubadilishana hewa kwenye mapafu kati ya mazingira ya nje na kwenye damu, kwa sababu damu inakuwa iko spidi kubwa. Kwa hiyo ule mbadilishano wa hewa unakuwa ni partial, unakuwa uko wa juu juu sana. Ile kitu inasababisha mwili wako pia kuanza kupumua kwa kiwango kikubwa sana na kwa spidi. Lakini sio hivyo tu, kuna michakato mingi sana inaendelea mwilini ikiwemo tunaita acidosis process ambayo ina influence pia upumuaji wako kuwa wa haraka haraka na wa juu juu. Dalili nyingine ni vidonda kuchelewa kupona, kwa sababu vidonda vinachelewa kupona kwa sababu mtu mwenye kisukari, moja kati ya changamoto kubwa anayopata ni uharibifu wa nerves. Zile nerves zinatoa taarifa maeneo mbalimbali ya mwili. Sasa kama zile nerves zinaharibika, vile vile mishipa ya damu inaharibika kwa sababu ya msukumo mkubwa wa damu. Kwa hiyo ufikaji wa damu maeneo mbalimbali ya mwili unakuwa ni dhaifu.
Kwa hiyo kama damu haifiki sehemu, maana yake ile sehemu haipati oksijeni ya kutosha wala virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo hata ukuaji wake unakuwa ni dhaifu. Vile vile kama nerve cells zimeharibika yale maeneo, ile uwezo wa kuhisi unakuwa ni dhaifu pia. Kwa hiyo unaweza ukawa na kidonda lakini hauhisi kama una kidonda wala hauhisi maumivu, kwa sababu tayari kunakuwa kuna uharibifu wa mishipa ya damu, vile vile kuna uharibifu wa hizi nerve system. Dalili nyingine ni maumivu ya nerves. Maumivu ya nerves yanaweza yakahusisha maeneo mbalimbali ya mwili wako, mgongoni, mikononi, miguuni, lakini sana ni zile extremities, ncha ya mwili wako, kwa maana ya vidole, miguu, mikono. Huwa inapitia changamoto kubwa sana ya maumivu kwa sababu kunakuwa kuna zile damage za nerves. Nerves zinakuwa zimeharibiwa kutokana na sukari nyingi mwilini. Miongoni mwa changamoto ambazo ukazipata ni miguu na mikono kufa ganzi mara kwa mara, au kuwaka moto, au kuwa na maumivu ya kuchoma. Hizi ni dalili za kawaida sana kwa watu wenye tatizo la kisukari, na hasa kama tayari ishafikia hatua za mbali. Lakini pia kuhisi njaa muda mwingi, kwa sababu glucose haizalishwi, haivunjwi. Hii glucose au sukari haivunjwi mwilini, kwa hivyo mwili haupati nishati. Kama mwili haupati nishati, ile hunger center ya mwili wako inakuwa stimulated. Mwili unaassume kwamba kuna starvation, ndio maana glucose iliyopo mwilini haitumiki, kwamba kuna janga la njaa. Ndivyo mwili wetu ulivyokuwa programmed hivyo, umekuwa designed hivyo. Kwa ile hali inasababisha sasa sehemu yako ambayo ina control njaa kwenye hypothalamus kuwa stimulated na kukufanya uhitaji chakula. Kwa hiyo unakuwa unahisi njaa muda mwingi sana, kama sehemu ya mwili kukompensate na kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana. Mwili wenyewe unaamini kwamba hauna chakula cha kutosha, haujui kwamba kuna changamoto ya sukari nyingi mwilini, haijui yenyewe, inajua kwamba kuna shida ya chakula, ndio maana energy haipatikani. Dalili nyingine kubwa hasa kwa wajawazito wale ambao wanapata changamoto ya kisukari kinachotokana na mimba ni kupata maradhi ya UTI na fangasi kirahisi zaidi kwa wajawazito, kwa sababu sukari ni chakula kizuri sana cha vimelea mbalimbali wa magonjwa ikiwemo hawa wanaosababisha UTI na wanaosababisha fungus. Kwa hivyo kwa mwanamke mjamzito anaweza akawa anapata haya matatizo kwa kiurahisi sana. Kama hii hali inatokea, basi unaweza ukacheki kiwango chako cha sukari ili kujiridhisha kama kiko katika viwango sahihi. Lakini vile vile kuna tatizo la kichefuchefu na kutapika. Hii sana pia kwa wajawazito, kwa sababu hili ni tatizo la kawaida kwa wajawazito, lakini haitakiwi kuwa too much. Kwa hivyo kama inakuwa ni changamoto kubwa sana, jaribu kucheki sukari yako ili kama kuna changamoto yoyote ifanyiwe mwafaka mapema zaidi kabla mambo hayajawa mengi, kwa sababu kisukari hasa kwa wajawazito ni hatari. Kama kisipodhibitiwa kinaweza kikaleta matatizo mengi sana ikiwemo kifo kwa mama na mtoto. Hope umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.